Uelewa mbaya wa hekima ya Yesu ya kuacha magugu kuota pamoja na ngano kwenye shamba imekuwa kichaka kikubwa sana cha wapotofu kuingiza vitu vyao, na imekuwa pia kichaka kikubwa cha kuruhusu kila aina ya uchafu katika kanisa la Mungu, na sababu tu ili neno halijaeleweka vizuri, yani premise na context ya ile andiko na hii hekima application yake imewekwa pabaya, imewekwa sehemu ambayo sio yenyewe. Wanadhani kwamba hili andiko inahusu mambo ya kanisa, ya kuzani kwamba katika kanisa tuwaache waovu na wasafi wakae pamoja, tuache walimu wa uongo na manabii wa uongo wawe katika kanisa, jambo ambalo ni kinyume na matumizi ya hii hekima ya Yesu. Kwenye ile andiko anasema viacheni vyote vikuwe hata wakati wa mavuno. Wakati wa mavuno ni lini hapa? Ni siku ya hukumu, namba moja. Lile konde, yani lile shamba ni ulimwengu. Kwa hiyo shamba ambalo anaruhusu ngano na magugu kuota pamoja ni ulimwengu, yani dunia nzima, sio kuhusu kanisa, ni kuhusu dunia nzima. Hasa kwa hiyo dunia nzima ameruhusu wachawi wawepo, manabii wa uongo wawepo, mashoga na waasherati na wazinzi wote ameruhusu wawepo, walimu wa uongo, kila kitu ameruhusu, watu waabudu sanamu wote amewaruhusu kwenye dunia waendelee kuwepo pamoja na watakatifu wa Mungu na waendelee kuota pamoja. Ulimwengu, umeona hii kauli? Kwa hili andiko la acheni magugu na ngano vyote pamoja ni kwa habari ya ulimwengu, haihusiani kabisa na kanisa. Lakini kuhusu kanisa anasemaje? Kwa sababu hili andiko pia neno shamba pia limetumika mara mbili, na ndio maana inatengeneza mchanganyiko. Utaona kwamba dunia nzima pia na yenyewe inatafsiriwa kama shamba kwenye hili huu ulimwengu mzima. Kwa hiyo katika ulimwengu wapo wote, kanisa limetafsiriwa kama shamba pia. Hasa kwenye kanisa kama shamba, anasema kwamba maana sisi tu wafanyakazi katika shamba la Mungu, kwa ninyi ni nini? Ni shamba. Hii sasa ni kanisa nje ya ulimwengu. Sasa wale waliompokea Kristo wenye Roho Mtakatifu ndio wanaitwa kanisa. Hawa na wenyewe wanaitwa shamba la Mungu. Hawa sheria zake ziko tofauti. Anakataza kabisa sisi kanisa kuchangamana na watu wanaojiita kwamba eti ndani ya kanisa, kwenye kanisa lenu kuna watu wanasema sisi tuna Yesu, tunamwamini Yesu, lakini ni waasherati. Anasema hivi, msichangamanye na mtu aitwaye ndugu. Yaani maana huyu anajiita Mkristo, anajiita ameokoka, lakini ni mzinzi, mwenye kutamani, mwenye kuabudu sanamu, na mtukanaji, na mlevi, na mnyang'anyi. Umeona hawa? Hawa hawatakiwi kuwa magugu katika kanisa la Kristo. Katika kanisa sheria inasema tusichangamane nao, tuwatoe. Ndio maana baadaye akasema hivi, lakini kwa hao walio nje Mungu atawahukumu. So wale wa duniani hao ndio Yesu amesema atawahukumu siku ya hukumu, atawakusanya pamoja na kuwatupa yale magugu wapi? Kwenye ziwa la moto. Lakini katika kanisa hairuhusiwi haya magugu kuwepo katikati yetu. Ndio maana anasemaje, muondoeni yule mtu mbaya miongoni mwenu. Gugu haitakiwi kuota katika kanisa, wala haitakiwi kuwepo. Hiyo ni chachu kidogo inayochachusha donge zima. Kwa katika kanisa, shamba la Mungu ambayo inaitwa kanisa, magugu hayaruhusiwi kuwepo. Ila katika shamba la Mungu ambayo ni dunia nzima, magugu yanaruhusiwa. Kwenye kitabu cha Ufunuo Yesu katika yale makanisa saba, kuna miongoni mwa makanisa anashangaa kwa nini anaruhusu kukaa na magugu. Wanafundisha mapotofu na kaa nao tu, na kuna watu wanashika mapotofu na kaa nao tu. Hairuhusiwi katika kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni takatifu na ni safi, halihitaji kuwa na magugu. Kwa hiyo ukiwa kama mchungaji au mtumishi wa Mungu unaichunga kanisa, unatumia hekima ya magugu kuacha magugu yakae katika kanisa, utalaumiwa kama hawa waliolaumiwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Lakini watu wa duniani hawa haina shida, kwa sababu hii dunia ingebidi tuondoke. Akasema hivi, sisemi msichangamanye kabisa na wazinzi wa dunia hii au wenye kutamani. Umeona? Maana hapo ingewalazimu kutoka duniani. Sasa umeona? Kwa ukizungumzia shamba kama dunia, hapo sasa tunachangamana. Lakini ukiwa katika kanisa, afu kuna watu wanaoperate kinyume na Injili, kinyume na kazi ya msalaba iliyofanyika ndani yao, afu wanasema wameokoka au wanamwamini Yesu, hao tunatakiwa tuwatoe. Na hata Yohana pia akaongea neno hilo hilo, akasema kwamba kila mtu apitaye cheo, umeona, wala asidumu katika mafundisho ya Kristo. Yohana huyo, mtume Yohana, yeye hana Mungu, yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Akasema mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe. Umeona? So hekima ya magugu inafanya kazi kwenye dunia nzima na sio kwa habari ya kanisa. Kwa hiyo yule anayetumia maandiko ya kuacha magugu kuota na kukataa watu kutengwa, huyo ana apply andiko linalohusu dunia kama shamba, anajaribu kuliapply kwa andiko hilo kwenye kanisa. Huyo anakosea sana. Na ndio makosa haya yanafanya kanisa liwe chafu. Tunaruhusu watu ambao sio watumishi kuitwa watumishi, watu wa wapotofu na waitwa wapakwa mafuta. Kwa sababu gani? Unadhani hadi wapotofu na wenyewe ni magugu ya ndani ya kanisa. Hakunaga magugu ndani ya kanisa la Mungu. Kwa hiyo hairuhusiwi. Sasa hii compromise imetuharibu sana. Kwa hiyo hiyo ndio haya ndio matumizi sahihi ya nini? Ya haya maandiko.